Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini ametoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini kuhakikisha vinafuatilia kiundani na kubaini sababu zinazopelekea mikoa ya Tabora, Tanga na Pwani kuripotiwa kuwa na silaha nyingi haramu na kuandaa mikakati mbalimbali ya udhibiti wake baada ya kubaini vyanzo halisi vya silaha hizo. Naibu Waziri Sagini ametoa maelekezo hayo leo jijini Dar es Salaam alipoongoza uteketezaji wa silaha haramu 6208 nchini katika viwanja vya Shabaha vilivyopo Mbezi Beach, ikiwa ni dhamira ya Umoja wa Afrika kuondoa silaha haramu, ambapo Septemba 5 mwaka huu 2022 ilizindua kampeni ya kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha haramu jijini Dodoma.
Kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari imefanyika nchini kwa miezi miwili ya Septemba na Oktoba 2022. Kampeni hii ilitakiwa ifanyike kwa mwezi mmoja, lakini kutokana na matokeo ya mwaka 2021 kutokuwa ya kuridhisha, ambapo ni silaha 228 tu zilisalimishwa nchi nzima, ndipo serikali iliamua kutenga miezi miwili ili kutoa fursa ya elimu na uhamasishaji zaidi kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mikutano ya hadhara. Mwaka huu jumla ya silaha 1220 zimekusanywa katika kipindi cha usalimishaji. Na nimeelezwa mkoa ulioongoza kwa ukusanyaji idadi kubwa ya silaha ni Tanga, ambapo zikusanya silaha 488, ukifuatiwa na mkoa wa Tabora silaha 247 na mkoa wa Pwani silaha 111. Baada ya kujumlisha na silaha haramu zilizosalimishwa mwaka 2021 na zilizokamata kwenye operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu, jumla ya silaha 6208 zitateketezwa leo. Hapa nilipongeze jeshi la polisi na wadau wake wote kufanikisha kusalimisha silaha hizi 6208, kwa sababu kama zisingepatikana zote hizi, usumbufu kwa wananchi wenzetu ikiwemo na sisi wenyewe bila ya shaka ungekuwa mkubwa sana. Pengine nitoe maelekezo sasa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vifuatilie kujua sababu hasa kwa nini mikoa hii mitatu na mingine inayofuatana kwa wingi wa silaha zimekuwa na silaha nyingi sana. Silaha hizo zinatoka wapi? Chanzo chake, source, na kuandaa mikakati mbalimbali ya udhibiti wake. Lakini sisi tukadhani zimepatikana Tanga tu, Pwani na Tabora, lakini kumbe zimepatikana maeneo mengine kule zinakwenda kuwekwa ili zitumike. Kwa hiyo tutafute vyanzo halisi ili tudhibiti kule zinakotokea silaha hizi.
Silaha 1220 na 228 zilisalimishwa katika kipindi cha mwezi wa msamaha wa Afrika wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mwaka 2022, lakini pia mwaka 2021, na silaha 4760 zilikamatwa katika operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu. Mchanganuo wa silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni kama ifuatavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Magobore yako 5562, rifle ziko 209, bastola ziko 36, G3 iko moja, SMG ambayo niliitaja pale kama AK47 jumla ziko 119, SR ziko 11, shotgun 259, FN 5, Uzi gun 2, Shotgun 1, She pistol 1 na Sterling gun ziko 2.